Karibu sana, asante kwa kusalia nasi. Yapo mengi ambayo tunajadili hapa na ni muhimu pia kufahamu haki za raia pamoja na wajibu pia wakati wa ukamatwaji wa raia ni upi, ili kuweza kuelewa zaidi, na kimsingi tutaangazia sheria ya hapa nchini na kile pia ambacho kinapaswa kufanyika. Tuko hapa na wakili James Marenga kufahamu zaidi kuhusiana na hili pamoja na taratibu ambazo zinapaswa kufuatwa kisheria. Karibu sana wakili.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana, nashukuru sana kufika tena hapa.
Karibu sana msomi.
Na ni muhimu kujikumbushia mambo ya sheria, lakini kufahamu pia kwa wale ambao hawajui. Na pengine tuanze kwa kufahamu ukamatwaji, raia haki zake ni zipi?
Asante sana mtangazaji, na bila shaka unasema wakati wa ukamatwaji na polisi. Nafikiri hapa tunawazungumzia polisi moja kwa moja. Jeshi la polisi linaongozwa na sheria. Kwa mfano sheria inayoongoza jeshi la polisi ni ile sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi, ile ya sura namba 322. Hiyo ndio sheria ambayo inaongoza jeshi la polisi, lakini sheria hii ina mambo mengi, lakini
Msomi, wakati unaelezea hapo kidogo, ngoja waweke sawa kuhusiana na maiki yako, lakini nikumbushe tu mtazamaji kwamba katika haya masuala ya sheria tunakumbushana kuhusu haki na wajibu wa raia, lakini pia kuna haki na wajibu wa maafisa wa polisi. Na kama tunavyofahamu kwamba kama taifa wote tuko chini ya sheria, na sheria zipo, zimetungwa na Watanzania ili tuzifuate. Sasa kila mmoja ana wajibu wa kuziheshimu sheria hizo. Raia ana haki zake, lakini ana wajibu wake. Jeshi la polisi nao wana wajibu wao ambao wanatakiwa kuutekeleza kwa mujibu wa sheria, na pale ambapo wanakuwa wanazivunja sheria hizo, basi tuone kwamba na wao wakiwajibishwa kama ambavyo raia wengine wanaweza kuwajibishwa pale ambapo wana vunja sheria hizo. Lakini amegusia hapo wakili kwamba kuna PGO ama mwongozo wa jeshi la polisi katika kutekeleza majukumu yao, ambao pia na wenyewe unaakisi kile ambacho sheria mbalimbali za nchi yetu zimeelekeza, lakini pia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matukio kadhaa ambayo yametokea yenye viashiria vya hapa na pale vya uvunjifu wa sheria na kanuni hizi ndio yanatufanya basi tukumbushane na ili tuweze kuja pamoja kama Watanzania kuondoa mazingira yaliyopo pengine ya hofu, chuki ambazo zinaweza zikajengeka pale ambapo raia watahisi kama wanaonewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutagusia sheria inasema, lakini unayo wajibu pia wa kuchangia mjadala huu kwa kutumia namba yetu ya simu 0763809770. Tutumie tu ujumbe kama una swali ama una maoni yako kuhusiana na haki na wajibu wa raia pamoja na jeshi la polisi hasa katika masuala ya utekelezaji wa sheria hizi. Wakili, nafikiri sasa tuko sawa sawa, tunaweza tukaendelea pale ulipoishia.
asante sana ya, na kama nilivyokuwa nimezungumza sasa, kwa sababu umezungumza habari ya ukamataji sasa, polisi dhidi ya raia, maana hawa ndio wamepewa mamlaka ya kukamata, wako na wengine lakini polisi.
Yeah.
Sasa nimesema jeshi la polisi linaongozwa na sheria ambayo inaitwa sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi, ile sura na nimesema 322. Na hiyo sheria ina mambo mengi, lakini sehemu ambayo inagusa mazungumzo yetu yanayozungumzwa leo pamoja na mambo mengine ni ile sura ya 4 inamazungumza mamlaka na wajibu, sawa, wa jeshi la polisi. Hapo sasa utakuta mambo kadha wa kadha, na katika sheria hiyo hiyo IGP amepewa mamlaka chini ya kifungu cha 7 kifungu kidogo cha pili cha sheria hiyo kutengeneza kanuni za msingi ambazo zinaongoza jeshi la polisi, na hili sasa ndo zinaitwa almaarufu kama PGO, General Police Order.
Yeah. Ndio.
Sasa hii General Police Order sasa imetoa maelezo na maelekezo mbalimbali kwa jeshi la polisi, ikiwemo pamoja na mambo mengine, pamoja na sasa masuala haya ya ukamataji. Na mimi niende moja kwa moja kwenye hiyo PGO au kanuni za msingi za uendeshaji. Ukisoma kwa mfano kile kifungu cha 16 cha kanuni hiyo kiko kimeeleza wazi sana kuhusiana na namna ambavyo Polisi, askari polisi anapaswa kuzingatia namna gani ya ukamataji. Kwanza jambo la kwanza kwa wananchi lazima waelewe pale anapokutana na polisi anapokuja kukukamata, swala la kwanza ambalo unapaswa kumuuliza, unataka kumwambia akuonyeshe kwanza kitambulisho chake, kwa sababu kuna wengine wanakuja hawana mavazi kwa mfano, lakini hata kuna wengine wamekuja na mavazi sawa, lakini anaweza kuwa mtu ameiba mavazi ya jeshi la polisi. Tumekutana na matukio mbalimbali ambayo unakuta mtu amevaa sare ya jeshi la polisi lakini sio polisi, sawa. Kwa hiyo lazima kuonyesha kwanza kitambulisho rasmi cha jeshi la polisi, na una wajibu wa kukagua kama kweli ni rasmi, na kama hujaridhika nacho lazima uende kwenye mamlaka husika, labda kituo cha karibu cha polisi, kusema bwana, mimi nakuja nimekamatwa na bwana, je, ni polisi kweli? Sawa. Lakini vile vile akuonyeshe anakukamata kwa sababu gani. Ushafahamu? Akupe sababu ya msingi kwa nini anakukamata.
Kwa polisi akija, kwa mfano polisi, wakili, polisi akija bila kitambulisho, mimi kama raia napaswa kufanyaje?
Unakataa. Unakataa kabisa.
Siku hizi polisi wanaweza kubeba mzobe mzobe.
Sasa hilo ndio kosa lingine. Sasa nitakusomea sasa kwa hii PGO ambayo imezungumza hapa, imewapatia masharti ya kufanya kazi yao. Kwa sababu wao hawafanyi kazi tu kama kwa sababu ni polisi anafanya tu kazi. Kuna masharti ambayo wamepewa, nimesema ile sheria sura namba 322, lakini na hizi ambazo ni kanuni za msingi zinazoongoza jeshi la polisi ambazo wao wanapaswa kuziheshimu na kuzifuata sana, ambayo ni PGO na wanaifahamu. Na hii PGO ni kama kamsaafu ka jeshi la polisi kakufanyia kazi. Sawa, ile sheria namba 300 ina mambo mengi sana, namna ya askari anapatikanaje, mafunzo yake, uendeshaji wao, mambo yote yanahusiana na administration na vitu vingine kama hivyo.
Kwa akija sasa kwangu mimi raia anakuja kunikamata, awe na kitambulisho kwamba mimi ni askari.
Lakini yes. Ndio. Lazima kuonyesha kitambulisho ni askari. Mavazi tu peke yake hayatoshi. Sawa eh?
Sababu kuna wengine wanaweza wakaiba au akavaa mavazi ya mjomba wake.
Mtu mwingine anaweza kaiba mavazi na kitu kama hicho, au mambo ya mjomba wake na kadhalika. Sababu mtu anaweza kuja na mavazi hata na silaha ameshikilia mkononi. Sawa, vitu vyote hivyo bado sio vigezo. Sawa, lazima kutambulisha, lakini vile vile aje anapokukamata akuambie sababu za kukamata. Sawa? Kama ni kukukamata, sawa, aje na nyaraka ambayo anasema bwana, sasa wewe unahitajika mahali fulani kutokana na kosa hili na hili na hili na hili na hili ambalo umelisababisha mahali fulani. Sawa bwana? Hiyo kuja, sawa? Na kuenda mbali zaidi, sawa, kuna vitu vingine hata unasema ukishakamatwa anakwambia bwana, nataka uende nyumbani kwako tukakusearch, sawa? Lazima na kitu kinachoitwa search warrant, kwamba wewe unataka kunikagua mimi, unaenda kunikagua kwangu, una
Alright.
Kibali?
kibali.
Hichi kibali kinatolewa na nini?
Hicho kibali kinatokea nini? Sasa kuna mamlaka tofauti tofauti.
Kibali kinatolewa na nani hicho, hiyo search warrant?
Sawa, wakati mwingine kwa mfano polisi labda wameletewa shtaka, kwa mfano mtu amekuja kushtaki labda amefanyiwa kitu fulani na raia mwenzake kwa mfano, si ndio maana hivi na hivi, labda ameibiwa na nini, sasa amepata maelezo kwa mfano, si ndio maana sasa mkuu wa eneo husika anaweza kutoa, sawa, kagueni huyu mtu. Lakini kuna sehemu zingine mamlaka search warrant nyingine zinatolewa na mahakama, kwamba mahakama sasa imetoa warrant hii wenye kwa kufanyia search wewe, sawa, na ina taratibu zake, tutakuja kuona huko baadaye, si ndio?
Kwa hiyo akisema nataka nenda kukapekue nyumbani kwako, namuuliza search warrant iko.
Search warrant iko wapi? Nionyeshe search warrant, si ndio bwana? Kwa sababu mimi siwezi kukaguliwa tu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile sura ya 3, sawa, ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano inazungumzia haki na wajibu, sawa, wa raia. Zile ibara zote kuanzia ile ibara ya 13 itakwenda mpaka ya 20 na ngapi kule chini, sawa, inazungumzia haki za, sawa, haki za huyu raia, sawa, haki ya kutokuingilia mambo yake, haki ya kutokufanya hivi, haki zote hizo ni haki zake za kikatiba.
Na vipi kama swala lako linahusu simu ya mkononi, unataka kusearch simu yako sasa, anakuambia bana nipe password.
Ama kifaa cha kielektroniki kama laptop.
Kwanza nani ana mamlaka hayo? Na akikuambia hebu nilete simu yako, ni kitu gani ambacho unatakiwa kuhoji kama raia?
Sasa simu ni property yangu, ni kitu changu binafsi, si ndio bwana? Of course wanakuwa wamepewa mamlaka mahali fulani ya kufanya ukaguzi wa kifaa kama simu kwa mfano, eh? Lakini lazima kuna of course kuna askari ambao wana vyoto. Sio kila askari anaweza kukufanyia search ya kifaa chako cha simu, sawa? Kuna madaraja ambayo yamewekwa, huyu anaweza kuwa na mamlaka ya kukufanyia ukaguzi wa kifaa chako. Lakini vile vile hata kunifanyia ukaguzi wa kifaa changu kama ni simu, sawa, lazima ipatikane idhini inayotakiwa kimsingi, sawa. Kwa sababu kuingilia, sio, katiba inaniruhusu, inakataza kuingilia privacy zangu.
Kwa hiyo
Sio katiba tu, lakini katiba ya nchi, lakini hata sheria, sawa, za nchi, sheria inayosimamia kwa mfano masuala ya TCRA iko sheria ya electronic, mawasiliano posta na electronic nani, sawa, na simu ina vile vile inatoa makatazo mahali fulani, sawa. Na kwa mfano sheria ile inahusiana na masuala ya cyber crime imesema kabisa kila mtu awe na nywila kwenye simu yake, si password, si ndio? Hiyo nywila, si ndio? Na unatakiwa uitunze kama siri Password yako. Umeona bana? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinalinda maslahi ya mtu kwenye hilo sawa. Sasa ndio maana ukiangalia kuna kesi zinazoendelea mahakamani unakuta labda mawakili wanabishana, wanazungumza au wanaambiana kwamba bana wewe unataka upate hicho nani, upate nywila ya huyo bwana kwa mamlaka ipi? Sawa bana, kwa mamlaka ipi? Nyinyi mmepewa sheria gani inayokusimamia kutaka nywila ya huyo bwana? Sawa, ni vitu vyake binafsi. Ndio maana kwa mfano makampuni yale ya simu, sawa, yanaweza kushtakiwa asilani kama yatatoa password za watu za simu zao. Sawa, kwa sababu yale ndio yanakommunicate, kutoa taarifa za watu wako za binafsi, kwa sababu kwa kweli ni kinyume cha sheria kabisa.
Au kutoa taarifa zao za binafsi.
Labda kama hatujaenda kwenye swali lako ambalo ulikuwa umelizungumza vizuri, kwa najaribu kuangalia sasa ile masuala yale ya ukamataji yale. Sawa, nilikuwa nataka nisome kwa mfano kile kifungu cha na hiyo, kwa sababu wamekuwa wakitumia matumizi ya nguvu kwa mfano kwenye ukamataji. Sawa, nataka nisome kile kifungu cha 16 kwenye hiyo kanuni za msingi zinazoongoza jeshi la polisi au PGO, na nitaisoma kwa Kiswahili ilivyoandikwa. Sawa? Anasema matumizi ya nguvu kwa kila askari, sawa, yanaruhusiwa, hayakubaliki, hairuhusiwi, sawa, na kukubalika pale tu, sawa, yanaruhusiwa na kukubalika pale tu inapolazimu katika kufanikisha malengo yaliyokubalika. Sawa, malengo yaliyokubalika. Kwa askari anatakiwa kutumia nguvu kwa majukumu yake pale tu inapoonekana ni lazima, sawa, na pia ni pale tu nguvu inahitajika, sawa, kufanikisha malengo ya kisheria, sio malengo mengine. Malengo ya kisheria, sio malengo mengine. Kwa hiyo hata kama unatumia nguvu, sawa, katika kukamata, sawa, pamoja ambapo tumeyazungumzia huko nyuma kwamba lazima akwambie, lazima aseme, ajitambulishe na kila kitu. Sasa pale unapo, kwa sababu kuna mtu anaweza kufanya resistance kwamba bana, kwa nini unikamata? Mtu hajui kwa sababu gani unanishika, hujampatia sababu zozote za kumkamata.
Sasa hiyo inaweza ikawa sababu ikatumika kama ya
Sawa.
Kwamba bwana huyo mtu anazuia jeshi la polisi kutekeleza wajibu wake.
ubishi au ukaidi, ndio maana nguvu ikatumika. Hauoni?
Ndio, ngoja ndio sema hivi, ndio sema kwamba mtu anasema ukaidi kwa sababu jeshi ndio sasa kama jeshi na hiyo PGO inazungumza kabisa kwamba nguvu ya ziada itatumika pale tu, sawa? Sawa, pale tu, sawa, majukumu ya pale tu itakapoonekana ni lazima, na pia pale tu nguvu, sawa, inahitajika kufanikisha malengo ya kisheria, sio malengo mengine. Sawa, kwa sababu mtu mwingine hakuambia sasa malengo ya kisheria maana yake lazima upitie kwenye hivi vitu kwamba umemwonyesha kitambulisho chako, umemwambia unamshika kwa sababu gani, sawa, una kibali, umeshatekeleza yote.
Ameshatekeleza yote yanayotakiwa.
Maana ni sheria hapo sasa.
Lakini bado anakataa.
Sawa, kisheria tu.
Hapo sasa unaweza kutumia nguvu, sio?
Sasa hapo ndo nguvu inaweza kutumika sasa. Lakini usije tu moja kwa moja wewe askari jeshi la polisi kufika pale tu na nani yako unataka kumkamata. Sawa, katiba ya nchi na sheria ambazo zinaongoza jeshi lenyewe zinakataza. Ndio.
Ikiwa jeshi la polisi linavunja utaratibu huu kwenye ukamataji, ni sheria inazungumza nini kwenye yule mtu ambaye ametendewa hivyo? Kwa sababu kuna wengine wanapitia udhalilishaji wakati wa kukamatwa. Mtu mwingine anaweza ukawa uko na mkeo na watoto wako, wanaona tu umekuja umechukuliwa mzobe mzobe, na hayo yote uliyozungumza kisheria hayajafuatwa. Baada ya jambo hilo, wewe una sheria inakuwaje upande wako katika pengine kutaka kuwajibisha sasa wale ambao wamekufanyia hivyo bila kufuata utaratibu?
Sawa. Sawa. Kifungu cha 30 cha hiyo PGO kinasema hivi: ni marufuku kwa polisi yote kuingilia haki binafsi za mtu na zile, sawa, za kifamilia. Sawa, itakubalika tu pale sheria inaporuhusu. Sawa, PGO yenyewe inazungumza hivyo. Ni marufuku kabisa. Kwa sababu wakati mwingine polisi wengine wanatumia influence ya kuwa ni maaskari, sawa, wanaingilia mpaka yale masuala nini? Masuala ya haki binafsi ya watu. Sasa PGO, kifungu cha 30 cha PGO kimekataza, inaeleza wazi kabisa na kiko stipulated, sawa, na mambo kama hayo, sawa, mambo yote ya kutumia hayo mabavu. Sasa polisi ambaye ni polisi mwenyewe, sawa, anaweza akashtakiwa yeye binafsi, sawa, kwa sababu kuna wengine hawatumii weledi, sawa, hawatumii weledi. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwa jina lake na kwa binafsi yake anaweza akashtakiwa kwa kosa hilo, sawa. Of course ikija ni swala la jumla, IGP anaweza kushtakiwa kwa maana ya kushtakiwa kwenye masuala hayo, kama yeye ndo ametuma askari wake kufanya kitu bila maelekezo. Lakini bila shaka IGP hawezi kutuma askari wake kufanya kitu ambacho kiko kinyume na maelekezo ya PGO ambayo iko hapo. Ndio. Sasa kuna maaskari ambao wanakiuka taratibu hizo kwa sababu wengine wanapenda, na utaangalia wengine wanapenda sana rushwa, wanapenda vitu kama hivyo, wakijapo wanatumia ile mikwara, sasa ueledi unakuwa mdogo na kadhalika na kadhalika.
Labda nikurudishe kidogo pale katika ukamataji. Kuna ile Haki tunaona kama ya mtu kuwa na kufahamu kwanza anapelekwa wapi, lakini haki pia ya kupiga simu kwa mtu ambaye ni wa karibu au anamwamini. Hebu tueleze kuhusiana na hizi.
Sio sheria ya jeshi la polisi tu inayotoa. Kwa mfano sheria ya inayohusiana, sheria ziko mbalimbali hapa nchini, hata sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kwa mfano, sawa, na sheria zingine zinataka mtu ana haki, na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu ana haki, sawa, ya kupata huo usaidizi unaozungumzia. Lakini vile vile kabla ya kuhojiwa, sawa, na jeshi la polisi, una haki ya kuwa na mtu, sawa, unayemwamini wakati unahojiwa, sawa, na akusikiliza. Sasa hiyo anaweza kuwa mwanasheria au anaweza kuwa ndugu yako wa karibu, sawa, na kadhalika na kadhalika, ili yale ambayo utakayozungumzwa pale yawe na ushahidi wa kutosha, kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye maelezo ya onyo, yanaitwa ile caution statement ambayo ikitumika sana mahakamani. Mtu ameshikwa, anapelekwa polisi, sawa, anachukuliwa yale maelezo ya onyo, sawa. Watu wengi ukifika kwenye kesi za mwenendo, kesi za jinai, sawa, watu wengi wanasema nimelazimishwa kusaini nyaraka hii kwa sababu nilipigwa, sawa, nikashinikizwa, nikalazimishwa. Sawa bwana, haya maelezo nimetoa bila kuna nini, wameandika wenyewe afu wananiambia baadaye ni saini. Sasa maana ya sheria kusema kwamba kuna mtu wa karibu anaweza kusikiliza na kuwa shahidi hapo, maana yake ndio hiyo. Sawa, ili usilazimishwe, utoe kauli na useme kile ambacho unachohojiwa na kiandikwe kama inavyotakiwa. Na wanatakiwa wapatie usome kabla ya kusaini. Ndio.
Sawa sawa. Na ukijaribu kuangalia pia hapa kwenye hili swala la ukamataji, na kwa sababu pia tume experience matukio ya watu wanatekwa. Wakati mwingine inabidi sasa jeshi la polisi lijitofautishe ili mtu asije akachanganya, yani swala la kukamatwa lisio kama linafanana na kutekwa, kwa sababu hivi vitu tunakumbushana, kwa sababu wakati mwingine swala la kukamatwa linaweza likawa linafananishwa na kutekwa, kitu ambacho sio sahihi, na wakati mwingine inaweza ikatengeneza mtafaruku kati ya jeshi la polisi na raia.
Ndio.
Sasa jeshi la polisi unadhani linajitofautishaje? Kwa sababu kwa haya matukio ya utekaji ni matukio ya uhalifu, lakini jeshi la polisi wanavyotekeleza majukumu yao ya kukamata wahalifu, hiyo ni jambo ambalo linafanyika kwa mujibu wa sheria. Unadhani katika vifungu hivi na miongozo yetu jeshi la polisi linaweza vipi kujitofautisha sasa ili tuseme kwamba hawa si watekaji, hawa ni polisi wanatekeleza wajibu wao?
Sawa. Kwanza, jambo la kwanza lazima lifanye kazi kwa uwazi. Waingereza wanasema transparency. Si ndio bwana? Wao wamepewa wajibu wa kulinda raia na mali zao. Sawa, lakini ulinzi kwa maana hiyo, sawa, na wajibu wa ukamataji na vitu vingine kwa sababu ya masuala ya uhalifu na kadhalika. Sasa wanapokuja kumkamata, sawa, mwananchi ambaye anashukiwa, kwa sababu anakuwa mtuhumiwa kwa kweli, jeshi la polisi halitakiwi kutoa hukumu mahali popote pale. Jeshi la polisi siku zote linakuja kukamata mtu ambaye ni mtuhumiwa chini ya kifungu cha 100, sawa, na moja cha katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania capital A inasema kwamba mahakama pekee ndio ina mamlaka ya kuhukumu mtu kwamba ni mkosaji. Kwa jeshi la polisi lenyewe kazi yake tu ni kukamata mtu ambaye ni mtuhumiwa. Kwa hiyo ndio maana mtuhumiwa lazima akamatwe kwa staa, sawa, na kwa utaratibu. Kwa sababu kama ukimkamata, je, akitokea kwamba kumbe tulikuwa tunadhani tu ni mshukiwa halafu hakuwa na kosa, mtakwenda kumlipa namna gani?
Hana kosa na ushampiga mitama, ushambeba.
Na mshampiga mitama na kila kitu. Of course kuna sheria na kanuni zinazozungumzia habari ya ufungwaji usiokuwa rasmi, forced imprisonment.
Yeah.
Kuna sheria inazungumzia, na mtu anaweza kadai fidia kwa hiyo. Kama mtu alikamatwa na akafungwa pasipokuwa na makosa. Sawa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa mwangalifu, na ndio maana nasema swala la kwanza ni uwazi wa jeshi la polisi. Sasa jeshi la polisi linafahamika na hapa Tanzania tunajua mavazi yao kama tulivyosema, tunajua kila kitu, tunajua magari yao, tunajua taratibu zingine. Na sio, lakini sio watu wote ambao wanajua habari hiyo. Sawa, kuna sehemu zingine kwa vijijini hawajawahi kuona hata gari la polisi. Sawa eh? Kuna sehemu zingine hawajawahi kuliona. Kwa hiyo vile vile wakifika lazima kuna utambulisho rasmi vizuri, kwamba bana sisi ndio jeshi la polisi na hivi ndo na nini na nini na hivi na vitambulisho vyetu ni hivi na hivi, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kukukamata kwa sababu kuna tuhuma hizi na hizi na hizi na hizi dhidi yako. Kwa hiyo tunaomba sasa ufike kwenye kituo twende kwenye kituo cha polisi.
Yeah.
Sawa? Sasa kawaida, sawa, watu wanapishana kwa haiba, sawa, na taratibu. Kwa mfano Kuna wengine ni viongozi kwa mfano, si ndio bana?
Yeah.
Anafahamika, ana anwani na kila kitu, si ndio bana? Wakati mwingine hakuna haja ya kutumia nguvu sana. Kwa hiyo sema panda kwenye karandinga twende. Sasa sikiliza, unahitajika na jeshi la polisi mahali fulani, tarehe fulani, tafadhali fika kwenye kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano, sawa? Kwa yule ambaye ni mtu ambaye anafahamu taratibu, sawa, nimeitwa na jeshi la polisi mahali, nakwenda kwa ajili ya kusikiliza, si ndio bana?
Mm.
Sasa inapokuja sasa umeamua wenyewe kuja kumshikilia sasa, wafuate zile taratibu sasa. Ili sasa kama ili nijibu swali lako sasa, waje na misingi mizuri, waje na uwazi, sawa bana, katika muda unaoeleweka. Of course polisi wa jeshi la polisi linaruhusiwa kukamata wakati wote, huo usiku wa manane, mchana, lakini vile hata huo usiku wa manane wakija nyumbani kwangu kwa mfano, si ndio? Lazima kuwe na utaratibu pale nyumbani kwangu, kuna privacy, kuna watoto wangu, sawa. Watoto wangu sio wakosaji kwa mfano, mke wangu sio mkosaji kwa mfano, au wazazi wangu wako pale sio wakosaji.
Mm. Hatutaki tuwatengenezee taharuki ya kisaikolojia.
Sasa isitokee sasa watengenezee taharuki ya kisaikolojia pale. Sasa unawavunjia haki zao za kisheria, haki zao za kikatiba na haki zao zingine. Kwa lazima kuwe na utaratibu mzuri wa kufanya, si ndio bwana?
Mm.
Hata kama umekufa kwa kwangu unafanya search sasa, watu wangu wa kike wamelala kwenye vyumba vyao, sasa unataka kufanya upakuzi, kuna taratibu za kufanya, si ndio bwana?
Eh.
Ili na ndio maana sheria inataka kwa mfano swala la upekuzi mpaka hata viongozi wa serikali za mitaa wawepo pale na
Serikali za mtaa.
Yeah.
wasaini zile nyaraka, si ndio bwana? Lazima wananchi wajue, balozi wako anajua, mwenyekiti wako wa mtaa anajua, kwa sababu inawezekana hawa wakawa ni wahalifu vile vile.
Mm.
Sawa, ili kumbukumbu rasmi. Ndio maana matukio yanayotokea sasa hivi unayaona, hata wananchi umeona sehemu sasa wameanza kuwa wana resist, wanaanza kusimama, sema hapana bana, tusubiri kwanza. Sasa wameanza kuzitambua hizi haki.
Mm.
Nasoma kijarida fulani ambacho kiliandikwa kama wanasema ujue haki zako 101 dhidi ya jeshi la polisi. Walifanya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora wakishirikiana na taasisi zingine hapo. Sawa, wameeleza maeneo mengi ya kila mwananchi ajue.
Yeah.
Sasa wananchi hawapati hivi vijarida wakati mwingine wakajua hizi haki zao.
Mm. Mm.
Sawa, ni haki za msingi kabisa ambazo zimeelezwa. Ili sasa utakapokumbana na jeshi la polisi ujue nini cha kufanya kabla hujafika.
Sawa sawa. Kuna haki za raia upande mmoja, lakini upande wa pili kuna wajibu pia.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa sababu tuzungumze sana haki, lakini tufahamu kwamba tuna wajibu pia wa kutii sheria katika ili uweze kupata hizi haki.
Ndio. Kabisa. Yes, yes.
Kuna ushirikiano ambao unahitajika kuutoa, sababu wakati mwingine usipotoa ushirikiano huo utajikuta hata ile haki yako sasa utalazimisha jeshi la polisi na wenyewe watumie. Sasa raia wao licha ya kwamba wana hizi haki, lakini wajibu wao ni upi kwa jeshi la polisi pale ambapo linakuja kuwakamata kwa ajili ya taratibu za kisheria?
Wajibu wao kutii, sawa, ni kusema kutii sheria bila shuruti, ndio kauli ya jeshi la polisi inazungumzia, sawa.
Mm. Mm.
Kutii sheria bila shuruti ni swala moja, si ndio bwana?
Mm.
Na wajibu wa kwanza wa raia ni kumsikiliza bila mabishano, si ndio?
Mm.
Kumsikiliza na kujibu yale maswali ambayo anaulizwa, sio bwana? Wakati mwingine mtu anaweza kafuata akamwambia, ah, wewe bwana usinipotezee muda bwana, wewe nyinyi mapolisi nyinyi mmeshakuwa babaishaji kila siku bwana, mambo yenu ndio hayo hayo, tumeshawazoea na nini na nini, sawa.
Mm. Mm. Eh.
Na kwa sababu polisi naye ni binadamu wakati mwingine, sawa, na unakuta kama nilivyosema hivyo, sawa, mapolisi vile vile wanapishana kwa kaliba na namna ya kuchukulia mambo, sawa.
Eh.
Kuna polisi wengine wana ustaarabu, anaweza kufika sehemu pamoja na kumwambia maneno magumu, lakini bado akawa anakusikiliza na kuelewesha.
Mm.
Na wengine sasa ukizungumza maneno magumu tu mara moja na ana hamaki na yeye, sawa, mara moja anaanza kutumia sasa nguvu zake zile za kiaskari na kadhalika na kadhalika, anaanza kuchukua.
Mm. Yeah. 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 Mm. Mm.
Kwa jambo la kwanza kwa raia ni kumsikiliza, sawa, na kuhojiana naye sasa, sawa, taratibu, sawa, ili uweze kujua nini ambacho kimemleta kwako, sawa.
Ndio.
Na wewe sasa unaanza kumuuliza zile maswali yako ya msingi ambayo unatakiwa uyajue na yanayokupatia haki yako ya kisheria, kwa maana wewe umekuja hapa ni na askari gani, umetoka wapi, kituo gani, naona na kadhalika na kadhalika.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Hiyo inasaidia sana. Lakini vile vile wananchi ambao wako jirani, sawa, kwa mfano matukio ambayo yametokea wakati mwingine na wakati mwingine, sasa wananchi wengine wao wanakuwa waoga sana kuhoji, lakini ni wajibu wa wananchi, sawa, vile vile kusaidia wenzao na kuhoji.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Ulinzi wa raia ni wa kwetu sisi sote, sawa, ni wa kwangu mimi, ni wa mwenzangu vile vile, ndio maana.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo ni vizuri kuhoji, sawa, na kusaidiana kuhoji, sawa, ni haki ya kimsingi kabisa, pamoja na vitisho ambavyo kumepata, lakini ni haki ya msingi ya kuhoji. Bwana, tafadhali mimi nataka nijue wewe ndugu yetu tunataka kumshikia mwenzetu ni namna gani, amefanya kitu gani, je, na sisi tunaweza tukamsindikiza tukaona unachokifanya na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Hiyo ni haki ya msingi kabisa, sawa.
Kabisa.
Ni haki ambayo vile vile mtu amepewa kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria zingine.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Na kuna utofauti wowote ambao unaweza kutokea pale ambapo raia ama mgeni kutoka taifa lingine anakamatwa katika nchi mfano mathalan Tanzania?
Sawa. Tanzania kama nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa tumeridhia mikataba mbalimbali. Sasa kama ni mtu wa raia, ni raia wa nchi nyingine, lazima kuwe na utaratibu. Lakini sheria inasema kwamba ukija Tanzania, ukiishi Tanzania, ukifanya kwa mfano makosa ya kijinai, sawa, sheria za nchi ile zitahusika na wewe. Lakini sasa, sawa, ukiwa raia wa taifa lingine, sawa, nchi, sawa, ina wajibu wa kufuata sheria za kimataifa dhidi ya huyo raia wa hiyo nchi. Sawa. Haiwi tu sasa moja kwa moja, sawa, lakini inafuata taratibu za sheria za kimataifa, na hasa kwa yale masuala ambayo sasa yanahusiana na zile sheria za kimataifa. Ukiiba kwa mfano, wewe ni raia wa kigeni umekuja hapa Tanzania umeiba, sawa, ni sheria zile zile za nchi ya Tanzania ndio zitakazokuhukumu zinahusiana na masuala ya jinai na kadhalika na kadhalika, sawa. Lakini kwa mfano sasa watahitaji, kwa mfano nchi hiyo itataka iseme bwana, huyu raia wetu nataka aletwe. Sasa nchi ya Tanzania imekubaliana kusaini ile mikataba tunaita extradition, sawa, ni sheria ya kukabidhiana wahalifu, si ndio? Hiyo sasa kama imekubaliana, basi wanampeleka huyo raia nchini kwao kwa ajili ya masuala mengine ya kijinai. Bwana, huyo raia wetu, kwa mfano Marekani, huyo raia wetu sisi tutashughulikia. Sasa tumesaini extradition, mtuletee, kwa sababu kweli ameitia doa nchi yetu huko aliko.
Wenyewe.
Sawa sawa, naam.
Wakili, pale ambapo labda utaratibu haujafuatwa wakati wa ukamataji, ni nini ambacho wananchi anaweza akafanya ama raia? Kuna chombo chochote ambacho anaweza akapeleka malalamiko yake ama ni utaratibu gani ambao anaweza akautumia?
Chombo ambacho mwananchi anaweza kupeleka malalamiko yake,
Naam, wakili pia wakati unajibu swali hilo, tumkumbushe tu mtazamaji wetu kwamba tuko hapa na wakili James Marenga ambaye tunakumbushana pia kuhusiana na taratibu mbalimbali ambazo zipo kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya jeshi la polisi katika ukamataji wa raia wale ambao wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali. Na wakili hapa ameeleza kuhusiana na haki mbalimbali ambazo zipo, lakini pia wajibu wa raia katika kutoa ushirikiano pia kwa jeshi la polisi, lakini pia raia wanatakiwa kufanya nini pale ambapo haki hizi zinavunjwa kwa namna moja ama nyingine. Turejee pia kwa swali ambalo ameuliza mwenzetu hapa.
kama raia atakuwa hakutendewa haki, Na sasa hapo ndo nasema kwa sababu wananchi wanapaswa kupata elimu kubwa sana kuhusiana na hili. Mwananchi anaweza kufungua shauri lake mahakamani kudai haki. Nimesema kuna kushtakiwa au kufungwa pasipo haki au pasipo utaratibu, si ndio? Kwenye lugha ya Kiingereza tunasema false imprisonment, sawa eh? Polisi wakishika tu wakuweka pale, ukakaa pale siku mbili au tatu, kumbe hauna hata hatia yoyote, huna kosa, unaweza kufungua shauri lile mahakamani na kudai fidia, sawa. Sasa pale unaweza kumshtaki polisi aliyekukamata, unaweza kumshtaki jeshi la polisi, unaweza kumshtaki IGP, sawa, na kadhalika na kadhalika, ndio wakakulipa fidia za kukukamata na umedhurika kiasi gani. Mtu mwingine alikuwa ni mfanyabiashara kwa mfano, hakuenda kwenye biashara yake kwa siku tatu. Biashara yake kila siku anaingiza shilingi milioni 1 kuwepo kwake pale, atadai faida ya shilingi milioni 3, sawa, pamoja na usumbufu mwingine ambao ameupata kutokana na kushikwa bila kufunguliwa mashtaka. Ndio hiyo inaruhusiwa kabisa kwa mujibu wa sheria. Unaweza kufungua shauri.
Kabisa.
Sasa ndio ile sasa taratibu, haki na nini kwenda hapo kufungua shauri mahakamani. Wakati mwingine wananchi sasa hizi ndio taratibu ambazo hawazijui, na wengi sana haki hizi wanavunjiwa bila kuzifuata.
Sasa ukikamatwa kuna haki pia ya kupata dhamana kwa makosa ambayo yana dhamana, lakini tumeona pia kuna wengine wanakamatwa makosa yana dhamana, lakini wanashindwa kupewa dhamana.
Ndio inadhaminika.
Ni katika mazingira gani kisheria ambayo jeshi la polisi linaweza kuwa sawa kisheria kumnyima mtuhumiwa dhamana?
Kwanza kwa mujibu wa sheria za nchi sawa, jeshi la polisi lina uwezo wa kutoa dhamana, sawa, kwa baadhi ya maswala na hasa yale ambayo yanadhaminika, sawa. Na mabadiliko ya sheria za hivi karibuni zimesema kabisa, kwa mfano jeshi la polisi, kwa mfano watu wanaenda pale wanadaiana, sio wamedhulumiana, sio shilingi chini ya shilingi 200,000 kwa mfano, Jeshi la polisi limepewa kabisa mamlaka na sheria. Sawa, mnaweza mkaenda pale mkaanza bwana, unadaiana shilingi 200,000, unaweza kumlipa ziko ndio, leta hizo hela hapa, jeshi linaandikisha la polisi pale, unachukua 200,000 zako unaondoka, umemaliza. Lakini kesi imeisha.
Kesi imeisha.
Sawa. Lakini vile vile jeshi la polisi linapaswa kutoa dhamana, sawa, pale ambapo litaona inafaa, kwa maana ya kwa mashauri mengine ambayo anaona kwamba huyu mtuhumiwa kwa mfano anafahamika, hawezi kwenda mahali popote, hawezi kufanya namna gani, sawa, linapaswa kukufuatia dhamana, ukaenda na kwambia kesho uje, sawa, na baada ya kesho unakwenda na kupeleka polisi kwa ajili ya kwenda kufunga shauri kama limekamilika, sawa. Huo ni wajibu wao kabisa wa jeshi la polisi. Hawapasi kuwa na msongamano wa watu pale bila sababu yoyote ya msingi kwa mashauri ambayo, sawa, wakati mwingine anasema tunakushikilia kwa sababu za kiusalama wako wewe mwenyewe, sawa, Tukio hili ulilofanya lina mgongano huko kwenye jamii, litaonyesha kama wewe naweza ikakuletea madhara, sawa. Kwa hiyo tunakushikilia hapa kwa usalama wako. Hiyo ni kauli wakati mwingine inatolewa na jeshi la polisi. Sasa wakati mwingine kauli kama zile sio zote kweli zinaashiria kile ambacho wanakisema. Kwa hiyo ni haki
Na hiyo ya kwamba mnanishikilia kwa ajili ya usalama wangu na mnanilazimisha, au mimi nikiona mimi si ndio, yani si ni mimi ambaye ndio nahitaji hiyo dhamana. Mimi niko sawa, kama niko sawa kwenda kwenye jamii ambayo wewe unaona ni itatarisha usalama wangu, hiyo fursa naweza nikaipata.
Sasa changamoto kubwa ambayo tunaipata kwenye uendeshaji na hasa jeshi la polisi hapa kwetu, wakati mwingine maelezo yako tu wewe kwao, sawa, wakati mwingine wanaweza wasiyapokee, sawa. Ni haki yako kuwaambia, sawa, na ndio maana tunasema ni haki yako kuwa na mtu ambaye wa karibu au mtu anayekufahamu zaidi ili aweze kujua na namna ya kuwaambia na kuzungumza na jeshi la polisi, sawa. Kuna wengine wakipewa maelezo ya kutosha huwa wanawaachia hawa watu, wanawapatia dhamana, wanakwenda. Lakini kuna wengine wanawakamata tu, sawa. Sasa kuna mambo mengine sasa ndio tunasema uweledi. Sasa ile PGO ambayo imezungumzwa hapo, na ukisoma ile PGO ina mambo ile, ina haya yote unayozungumza haya yote yametolewa maelezo ndani ya hiyo kanuni, yote yameelewa, sawa, namna ya kukaa na mtuhumiwa, namna ya kumpatia dhamana, namna ya kila kitu kimeelezwa pale. Sasa wakati mwingine, sawa, kuna uweledi unapungua mahali fulani kwenye jeshi la polisi, kuna baadhi, sio wote, wengine maaskari ni weledi kweli kweli. Ukikutana na vituo vingine unakuta ni weledi kweli kweli, wanafuata kanuni, wanafuata taratibu. Sasa kuna wengine weledi unapungua, sasa wanakanyaga hiyo PGO yao. Wanakanyaga tu makusudi. Sasa kuna wengine ambao kama nilivyosema, kuna masuala mengine ya rushwa, kuna masuala mengine ya nini, sawa? Wanapishana kwa namna hiyo. Sasa hiyo nayo ni changamoto kubwa.
Sawa sawa, tunakushukuru sana. Fikiri tumekumbushana mambo muhimu na mambo ya msingi ambayo ni haki za raia. Nafikiri pia hata hicho kijarida ambacho nimekizungumza ambacho kina haki 101 vizuri pia raia wakajua zipi haki
Ndio wakakijua
Mambo 101 unayohitaji kuyafahamu kuhusu
zao.
kuyafahamu kuhusiana na jeshi
polisi.
Na siku hizi watu wana simu za mkononi, ukigoogle tu hapo unapata.
la polisi. Na hiyo kwa kweli kabisa walifanya kazi kubwa sana Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. 100, wanasema mambo 101 unahitaji kufahamu kuhusu polisi, lakini unaogopa kuyauliza.
Unaogopa kuyauliza.
Wenyewe wamesema hivyo, unaogopa kuyauliza. Sisi hicho kijarida kimeandaliwa na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora.
Kuyauliza ambayo ni haki zako.
Walikuwa wanashirikiana na British High Commission pamoja na Commonwealth Human Rights Initiatives.
Ubalozi wa Uingereza.
Kwa hiyo ningesisitiza kwa mfano, ningewashauri vile vile CHRAGG waweze kutafuta hata fedha hivi vijarida kama hivi visambazwe kwa wiki kwa wananchi, hasa kipindi hichi watu wajue, na imezungumzwa kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili, vinasema kabisa hiki ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki.
Yeah.
Sasa ile elimu ya uraia ambao wanafunzi wetu wanaisoma kule mashuleni, wakati mwingine kwenye shule za msingi na sehemu zingine, sawa, hivi ni vitu wanafundishwa, wanapata kuvijua, sawa, ili mtu anapoijua haki yake ni rahisi mno kuitetea, sawa, alafu ni rahisi mno kuwasaidia hata jeshi la polisi kufanya kazi yao vizuri.
Na haya mambo pia wao wanafundishwa. Maanake wakati mwingine
Jeshi la polisi hawataki kuhangaika nao sana, sawa, wafanye zile kazi zao za msingi, sio kuhangaika sana, sawa, kukumbizana na wananchi, kufukuzana na wananchi.
Wasishie tu kufundishwa democracy is the government of the people for the people.
Yes, democracy for the people by the people.
Wafundishwe polisi wakija vitu gani ambavyo unatakiwa waulize na nini.
Wafundishe na hizi wanafanya wafanye.
Kabisa.
Ni mambo ya msingi sana yanapaswa kuzingatia haya.
Kabisa.
Ndio, nashukuru sana, asante sana.
Nakushukuru sana Marenga, asante sana kwa kuzungumza nasi. Ni James Marenga, huyu ni wakili wa kujitegemea, amekuwa pia kiongozi wa chama cha mawakili kanda ya Mzizima, mmoja kati ya mawakili mashuhuri hapa nchini. Nimezungumza naye hapa kuhusiana na masuala mbalimbali ya kuzingatia katika ukamataji kwa jeshi la polisi, lakini pia zipi haki na wajibu wa raia. Tunakamilisha hivyo Na muda si mrefu tutarejea hapa kuendelea na mengine.